Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Kuna hizi photos tena Gen Z wameanza kurelease na imeanza kuleta wasiwasi kwa serikali ya William Ruto, especially Raila Amolo Odinga ameanza kufanya na ameanza kulalamika kwamba Gen Z wameanza tena kumchora akiwa na Raila, akiwa na William Samoei Arap Ruto. Na ukiangalia picha ya kwanza utakuja kuona kwamba Raila Amolo Odinga yuko pale and William Samoei Arap Ruto. Na ukiangalia vizuri ni William Ruto ameshika panties. Unaona ameshika panties na zingine zimeanikwa pale juu. So Raila Amolo Odinga ndo anazifua. Unaona watu wangu, I don't know inamaanisha hivyo ama vipi. Because mimi naona William Ruto ameshikilia kwa mkono mmoja anapeana Raila Odinga, and Raila Odinga ukiangalia vizuri it's like sabuni hiyo pofu, and anajaribu kuzifua akizianika pale juu. So it means now Raila Amolo Odinga and William Ruto ni kitu kimoja, and Raila Odinga ndo anajua siri za William Samoei Arap Ruto saizi. Unaona watu wangu, that's why unaona anapewa hizo mapanti kufua. Na bado utakuja kuona kwamba Gen Z wamejam pia wamechora after Pope Francis kuaga dunia, utakuja kuona kwamba wamechora Raila Amolo Odinga amevaa hiyo inaitwa aje ya juu hiyo, then plus hiyo kanzu ameshikilia nini? Ameshikilia msalaba. So akisema kwamba Raila Pope Raila Amolo Odinga. Unaona watu wangu? Gen Z they are now angry and bitter. Na ukiangalia pale kwa parliament, Esther Passaris amejamia hiyo kitu zaidi, confronting the Gen Z. Unaona watu wangu, hebu sikiza.
And fear. Mr. Speaker, I've seen a lot of people on social media, the ones who have no respect, actually painting a picture that shows that they have no respect for a man who lived with God and ruled and over 2 billion people as a spiritual leader. By putting Raila's image and putting Raila in pop clothes, I think that is so disrespectful. I want to tell our Gen Zs out there, there are those of you who have stand for certain values, and we respect you for your values, but do not allow those values to be undermined by those that have no respect. You should have respect for Raila Odinga, and you should have respect for the 2 billion Catholics, and you should have respect for the Pope, who has not even been laid to rest, and you use his death as a mockery. It's something that you should be ashamed of. So let us hold each other with respect and dignity, because if we fail to do that, then you are actually a lost soul. We need to actually honor the people that we have in this world that do good. And Raila Odinga is one of them, and our Pope is another. And there are many others like that. So please, let us have respect and decorum when we are mourning somebody of such high astute and respect across the globe. Thank you, Mr. Speaker.
In this video, Gen Z wameendelea kucreate vitu ambazo zinajaribu kushtua tena Rais William Ruto, because ukiangalia pia you will come to realize that hawa jamaa wakati ambapo William Ruto alikuwa anapeana wa Kenya Good Easter, utakuja kuona kwamba they decided to create some clip ambayo pia William Ruto alikuwa shocked nayo, aliona akashangaa. Unaona watu wangu, angalia.
Good morning. Happy Easter, everyone. Please be safe on the roads and mubarikiwe sana.
In verse 3, there are those who through newspapers tell us that unity is betrayal. How sad and how shameful that the devil has a different message against unity in our nation. Na tunasema shetani ashindwe. Si shetani ashindwe jameni?
Unaona watu wangu. So in this video don't try to swipe up. I want you just to listen jinsi ambavyo watu wa Kisumu wamejam, saying that Raila Amolo Odinga, saying that barabara ni mbaya and Raila Odinga amekuwa akiingia ndani ya serikali miaka zote na hajafanya anything. Hajakuwa akibeg. Nilikwambia Raila Odinga kazi yake ni kufanya nini? Kukula ndani ya serikali. Hatakai kujua eti labda constituency yake ama county yake haina kitu fulani ama region yake haina kitu fulani. So he needs also to support his what? His region. But now Raila Odinga akiingia pale anakuanga ni mtu wa kutaka yeye peke yake, anataka kujali maisha yake peke yake. That's why unaona these people are just protesting. But kabla tusikize, ensure my like video and thanks for your great support ambazo unaendelea kupeana ndani ya hii channel. Kwa hivyo zile moments tena guys, tunaenda kulike uweze kubarikiwa, Mungu aweze kutetea na akutetee ndani ya maisha yako. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you just to listen to this clip ya Kisumu. Na hii yote imetokana na mahali ambapo wakati ambapo James Orengo anataka kuwa impeached. Unaona watu wangu, that's why unaona hawa Gen Z wameanza kuprotest kwamba even the road pale Kisumu County ni mbaya zaidi na hakuna gari inapita. Hawa bodabodas wanapitia magumu zaidi wakati ambapo wanajaribu kufanya nini? Wanajaribu kupita na kujaribu kupitisha abiria. Unaona watu wangu, sikiza.
Mimi ni mwenyeji wa hapa.
Hapa ndio chuo yako.
Hapa ndio nimezaliwa na hapa mimi ndio inanisaidia. Sasa hii barabara imeharibika. Naomba serikali isaidie kutengeneza hii barabara.
Hii barabara imetuumiza muda mrefu. Tulianza kuimba hii barabara tangu since 2014 mpaka saa hizi. Hawasikii, barabara haipitiki. Tukisema nobody takes action. So we are tired. We cannot work. This road is in a pathetic situation which we cannot tolerate anymore. Get me right. We are not going to work and we are not going to bow to any pressure. It doesn't matter from above or whatever.
Hii barabara imetuumiza sana sisi kama wakazi. Unakuta pengine tuko hata na wagonjwa ambao wanapelekwa hospitalini, unakuta wengine washapoteza maisha yao hapa kwa barabara sababu ya hali mbaya ya barabara. Wengine wamekuwa walemavu sababu ya barabara kuwa mbovu katika hali hii. Leo sisi kama wanakijiji ndio tumejitokeza ili tuombe serikali ama agency ambao wanahusika, tafadhali watusaidie kutengeneza hii barabara.
Mambo ya hii barabara imetuchokeza na hatutaki kuendelea zaidi venye iko hivi, na hii maandamano bado iko na iko na bado iko mpaka barabara ikue.
Hakuna kura siku hii. Hii ni mali ya mtu, anataka kuanguka hapa.
Raila, stop confusing Ruto more. Stop giving Ruto stress. Ni ile ameshindwa kukuambia mzee. Acha nikuambie ukweli hapa. Umechanganya Ruto. Mpaka sasa hivi venye tunazungumza, umechanganya Ruto zaidi. You are confusing this man. Sasa anashindwa. Sifuna anaongea mkono hii. Wewe umenyamaza, umeketi huko. Orengo anaongea hii, umenyamaza, umeketi huko. Junet wanatembea na Ruto. Part of ODM is saying no. Angalia huyu Moses Kajwang' alisema kukosoa serikali si makosa. Kidogo hivi mawaziri wenye wako hiyo serikali, kuna hiyo wameshindwa ni nani sasa wanafaa kufuata. Kwa hiyo ni Ruto ama ni Raila? And Raila, now you are quiet. You are the party leader of ODM. You are in the broad-based government. Wewe mwenyewe mara unasema you are in government, mara unasema you are not in government. Sasa hata Ruto ameshindwa kuelewa msimamo wako ni upi. Na unajua mahali umemfikisha, ameshindwa kukukataa. Sababu akijaribu kukukataa hivi utakata ile waya yenye inamsustain as president. Sababu impeachment itakuja instant. Raila, sasa this hapa ndio leadership Ruto anataka from your side. Can't you be sincere mzee? Kama Ruto atasaidika, asaidike na wewe. Lakini sasa unaona anatoroka ma-Gen Z. Anakuja hapa wewe una muhandle professionally but lying to him. Eh? Yani you are just putting a professional strategy to dump Ruto, to finish Ruto. Huh? Of course, that is my happiness from where I'm seated.
Because unajua wewe ndiye mlikuwa mnakimbishana na Ruto kinyang'anyiro pale 2022. So kama umetafuta mbinu ya kukamata yeye, ummalize yeye kabisa, mimi sitaingilia, lakini from where I sit as the analyst, I can see Raila, you don't have good intentions for this man. Let's be very sincere. It is not possible Sifuna ongee hiki, Orengo ongee hiyo. It is not possible Junet Mohamed atembee na serikali na Gladys Wanga. It's not possible Babu Owino akae pande ile ingine, and you are there as a party leader. Uko na uwezo wa kuita hao viongozi wote, waongeleshe, wapatie mwelekeo, waone mahali wataelekea. Lakini sasa hivi umekimya. Enyewe baba, as a seasoned politician and a professor of politics, hii nayo umecheza kama wewe. Eh? Uhuru ndiye amekutuma. Eh? Ndio upange serikali hapo, watu wengine waondoke, uingize watu wenyu, they prepare material. Unaona leo Uhuru amesema candidate wake ataenda kumpigia kura ni Fred Matiang'i. Eh? I am thinking hata Raila Odinga ako hapo. Hata Raila Odinga ako hapo. Nyinyi subiri mtaona. Raila Odinga ako hapo kwa Matiang'i. Eh? Hii siasa ni kali sana. Lazima ukae na third eye kujua.
Ng'ombe za Raila, ng'ombe za Raila kujeni hapa. Ng'ombe za Raila kujeni hapa. Na mkimbie haraka sana. Wafuasi wote wa Baba Fua, yes, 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 you, I'm talking to you, kujeni hapa. Did you listen what Orengo was telling President William Ruto? Did you listen? Nyinyi mlikuwa mnasikiza nyinyi? Hamkuwa mnasikiza? Oh, mnachagua kitu mnataka kusikiza. Because ni Orengo alikuwa anaongea. Angekuwa ni Raila mngekuwa mshapay very big attention hapo mnataka kusikiza Baba Fua ni nini anataka kuambia. Na Orengo alikuwa anawaambia one thing. Hao watu wote mwenye alikuwa mnasema sijui ati 10 bila break sababu mko ndani ya serikali, you need to understand this. Si lazima mko ndani ya serikali to achieve anything, na development na any financial development haifai kutoka kwa president. So this narrative ya president anakuja anasema ati nimepeana 2 million na kudevelop something, and ask yourselves, why is Migori, Homa Bay and Kisumu County, besides kwamba their land touches Lake Victoria, it has never had running water ever since independence? Yeah? Hamjaijiuliza bana, Kisumu County, Homa Bay County, Migori County, none of them have running water besides kwamba their landscape zao zinaguza Lake Victoria. Mko ndani ya serikali, mnataka William Ruto sasa tena akuja atoe pesa awatengenezee maji ya kukuja mpaka kwa hizo counties. Ng'ombe za Raila, sikizeni vizuri. Na kuna kitu aliclarify. Orengo, the walking constitution, aliclarify one thing na akasema development is a right. You don't have to align yourself with the government. You don't have to walk on Gen Z's blood. You don't have to be dragging other kids, people to the streets. Alafu later on you sneak through the back door. You go eat crumbs under the table like Lazarus for you to claim that you're unifying the country. I mean, you're bringing developments to your area. Shamelessly, his brother, that particular mommy, that is old, that is 2,000 years old. Yeye alisimama hapa anaambia president, wewe letea share yetu sisi tukule, usigawie sijui ama usichukue ile ya mlima, wacha wa mlima wachukue yao, lakini leta share yetu. Share yenyu ilishapatiwa, kila mtu alishapatiwa share yake through the county governments, through the national allocation, through the CDFs na wale politicians mmechagua. Hakuna share yenye President William Ruto anafaa kuleta in any place. Right? And this thing, brothers and sisters, has to come to an end. Kuna kitu ingine tena alisema tena constitution ina guarantee the freedom of speech. Anybody saying William Ruto must go is not supposed to be abducted or taken away. That is the freedom of speech. Watu wa Kisumu, mulisikia chenye James Orengo alisema? Ama Raila alishaweka uchafu kwa masikio, mtu mwingine akiongea zina filter, lakini akiongea ndio mnasikiza.
Nisiwadanganya. Raila Odinga has held the entire Nyanza region na part of the Western hostage. Once he goes, there'll be a really huge liberation. Na mtaona changes. You can trust me or not. I know Raila cows want to come to my inbox and start us, insulting me. Niko tu sawa, niko tu sana, nimewambia. You either listen to James Orengo or ignore it and perish. It is up to you. You choose your hard, right? I know abandoning Raila is hard, right? Moving on without Raila is hard. Just choose your hard.